Na ajenda ya kumuondoa Mo. Ye tulishajua. Ndio maana kasepa pale, ndio maana kasepa.
Ajenda yake ilikuwa kumuondoa Mo. Ilikuwa kumuondoa tajiri.
Ilikuwa kumuondoa tajiri, ndio maana kama wameleta kifungu, kuna kipengele wameleta kwamba eti mwenyekiti wa wanachama awe mwenyekiti wa bodi. Yani ni ajabu sana.
Nyinyi hamkubaliani na hicho?
Yani ni kitu cha ajabu sana.
Wanachama kama wanachama hamkubaliani na hicho.
Wewe mwandishi, leo wewe huchangii klabu hata senti 5. Leo wewe unataka uwe juu ya bosi, kitu hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani na hatutakubali hilo. Na Mo hataondoka, tuko naye na tutatamba naye. Mo hataondoka, wasituletee figisu zao. Kwa sababu ilionekana kwamba kuna watu wameshatayarishwa ili Mo aondoke pale. Kwa hiyo natumia kipaza sauti hiyo kwamba Mo hataondoka.
Sawa.
Kwa hiyo rai yangu ni hiyo kwamba hao wawekezaji wawili wawe upande wa wanachama.
Sawa.
Ndio rai yangu.
Ndio.
Ndio.
Hiyo ndio rai yako kubwa.
Ndio.
Kwamba wawekezaji wawili wawe upande wa wanachama.
Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani mwandishi?
Ndio. Ndio.
Mo ana asilimia 49. Yeye anatimiza wajibu wake. Leo aliposema kwamba mimi nimetoa bilioni 87, je, kuna kiongozi ametokea kupinga hilo swala?
Kwani wanaotaka kumuondoa Mo, kwa maana umenukuu hapa na kunukuu umesema kuwa mmoja wapo ni mwenyekiti alikuja na rai hiyo kuja kumuondoa Mo. Wameona labda amekosea wapi?
Hajakosea. Basi tu wana interest zao, personal interest.
Mambo ya kimaslahi maana.
Ndio kimaslahi. Katika kimaslahi kwa upande wao wanaiumiza klabu ya Simba. Na mwenyekiti wa bodi alisema kwamba kuna viongozi ambao wanaihujumu timu Magori, kwamba viongozi wanaihujumu timu.
Ndio.
Leo umefika hatua tena namtumia ujumbe huu Magori, kama umefikia hatua hii ya kusema kwamba kuna viongozi wanaihujumu Simba, kwa nini hao watu usiwataje? Hao watu sisi tunataka uwataje tuwajue.
Amewaweka bracket hivi.
Hatutaki hilo. Sisi tutadili nao wanachama. Yaani yeye aweke wazi hao watu ambao wanaiangusha Simba. Sisi tutadili nao. Lakini kama mwenyekiti, kama hujasema, ina maana na wewe unafuga uovu.
Unafuga uovu
Unafuga uovu. Naomba sisi tuambiwe hao ni nani wanaihujumu Simba. Tumechoka sisi. Watu wanapoteza maisha zao kwa ajili ya Simba. Mwandishi, watu hapo tunawaona wanazirai.
kwa ajili ya Simba.
Waoneni huruma wa watu.
Watu wanatoka mikoani kwa ajili ya kuifuata Simba huko.
Watu wanajinyonga kwa ajili ya Simba. Alafu ninyi mnakaa kwa ajili ya maslahi yenu mnachezea Simba. Hiyo hatutakubali.
Lakini Muhindi wa Simba mwakani uchaguzi.
Ndio uchaguzi mwezi wa kwanza.
Sijui nini ambacho tutegemee hapo.
Uchaguzi mwezi wa kwanza.
Ndio. Haitakuwa kama uchaguzi uliopita kwa maana uchaguzi usiku matokeo asubuhi.
Hayatakuwepo, tutaisimamia hiyo uchaguzi.
Haitakuwa uchaguzi usiku matokeo asubuhi.
Yaani safari hii tutakuwa Bennett kwenye uchaguzi. Alafu tuone. Mtu azime taa alafu tuone kinachotokea.
Mtakuwa taa haitazimwa manake.
Yaani haizimwi taa.
Na umeme hautokatika.
Sisi tuko safari hii tuko gangali na tutamchagua mwenyekiti ambaye ni Simba kindakindaki, ana uchungu na Simba yake.
Ana uchungu na Simba yake.
Ndio.
Tuame huko maana tayari naona umeshaji.
Yaani naumia ndugu yangu.
Najua wewe ni mfia timu kabisa hasa upande wa Simba, lakini pia twende kwenye hii michezo. Leo pia mtani wako anacheza pale Dodoma, kitovu cha nchi kabisa. Nini unakiona? Kwa sababu umesema Simba bado unaipa asilimia 30 tu, ingawaje bado baadhi ya mashabiki wanaona kwamba ndo gari lishawaka na mwaka huu tutanyanyua kwapa kwa maana msimu huu. Na jirani yako pia anacheza siku ya leo. Nini unakiona?
Mimi namwombea tu afungwe. Wanafikiri mimi nimwombee nini? Mimi namwombea apigwe tu. Tena apigwe tu za kutosha.
Sijategemea kuongea hivyo. Baada ya kuzungumza una asilimia 30 nikategemea utasema mwenzio yuko vizuri.
Unajua mwezi apigwe tu, lakini nitaongea ule ukweli mwandishi kwamba leo Yanga timu hawana mwandishi.
Kwenye ukweli tunaotaka zaidi hapo.
Yaani tukiri hilo
Ndio. Uongozi wanao, timu hawana.
basi.
Tuweke hapo kwamba uongozi wanao ila timu hawana.
Exactly. Yaani ndio nilikuwa nataka niseme.
Simba timu wanayo, uongozi.
Uongozi hatuna. Iko vice versa.
Okay, sawa, hapo nimekuelewa, nimekuelewa vizuri sana.
Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi kama Simba jamani, sasa hivi tukae tujitafakari na tusikubali hayo maovu. Yaani kama imekuwa too much tunasema. Kuna wakati sasa wajitathmini. Kwamba kuna watu karibu milioni 40 wanaipenda Simba Tanzania hii. Leo mwenyekiti unafanya vitu vya ajabu kwenye mkutano.
Kabisa kabisa.
Wewe klabu ya tano katika Afrika, wewe kweli kiongozi unafaa kuwa kiongozi wa klabu kubwa ya Afrika ya tano? Unatuletea aibu.
Ile ilikuwa ni aibu.
Ni aibu.
Haifanani kwa timu kama Simba.
Bana, timu kubwa kama hii ina brand kubwa. Afu unatutoroka. Unafanya uhuni wako, unazima taa. Hiyo hatutokubali.
Tuweke nukta hapo.
Asante.
Shukrani.